Can a man betray his wife financially? Woo! This is a personal story of a personal blunder I made in my marriage that no man, and I mean no man, should ever, ever, ever make to his wife. This is Life Stories with BudaBoss. We just share our personal stories, watu yangu. We are also going to be sharing pretty soon, other people's stories as well. Tuone tu mazee kama tunaweza tuka-inspire mtu, tunaweza touch kala life ya msee, make a difference in your life. Why? We care about you. You're that important. Upende usipende. All right? Kabla tuingie story ya leo, kuna something tunafanya. Of course, we are in the Christmas festivities period. Now we want to reward mazema fans wetu bana. You guys are loyal, you guys are good, you guys are fresh. Tumeanzisha a fan page pale Instagram inaitwa budaboss.fanpageofficial. budaboss.fanpageofficial. Please follow, ingia hapo ndani very fast. Kwa nini? We'll be posting different things about the giveaways we are giving to our fans for these Christmas festivities. Kama kuna plot, kama kuna something we are up and trying to do, we let you know wa kwanza because we're in family. I'll see you. Then we are also going to be sending you personal SMSs, watu yangu, when we have something and there is an offer. And by the way, speaking of those personal SMSs, I want to appreciate Robisearch Limited. Robisearch Limited may come through akasema, hey, Bazee BudaBoss, we can be able to stand with you in sodium bulk SMSs. They do wonderful systems, the bulk SMS. You can send to groups of people. You can send to family members if you wanted to send a particular message or a specific group of people that you have. They have specifically very affordable services and very efficient that allows you to send bulk SMSs at the same time, mara moja, with your brand name on it, and they make it easy peasy and super affordable. Ukipata SMS from BudaBoss, unajua courtesy of Robisearch Limited. Moto kama pasi. In case mazo uko interested to get the services ya bulk SMS, their website is www.robisearch.com. Unaweza check out. Please want to appreciate wadhe sana, those guys who have been contributing to keep us on air, for lack of a better word, okay? Our pay bill number is 565234. Whatever you want to share to keep us afloat, watu yangu itaweza ku come through. Wacha tuingie story. 2 days ago, we have celebrated officially 12 years of marriage na huyu mrembo hapa. Napenda sana huyu mrembo. In the year 2009, watu yangu, tulifunga ndoa pale Alliance Girls. Ilikuwa ni ndoa moto sana. Tulijifurahia kuruka. Okay? So now I'm officially 2 days into the 13th year of marriage. Tunasonga tukiendanga. Of course, ukisikia 13 years of marriage, unafikiria, wow, it has been blissful, no blunders, nothing. Haya, wacha leo nikujenge na story moja moto sana. Sawa? So of course, highlights tu kidogo, some of these details nitawapatia progressively in future into greater detail. But highlights zenye unataka ushikilie. 2009 is the same year my wife aligraduate. In fact, aligraduate 2 weeks before our wedding. Sawa? So straight from campus or college into my house. Napenda hiyo. Napenda hiyo. Iko sawa. The same year, ndio hiyo mwaka pia nimeamka nikasema, the calling ya usanii. Mimi na Denzel Washington, tofauti ni nini? Maybe ni height, juu looks ni sawa. Character iko, talent iko, future iko. Labda height peke yake anaweza kuwa amenishindia roho safi. Hey. So mimi hiyo nimechukua degree very fast, nikafutafuta nikasema, mazee mambo ya kuchora, it's been real. Wacha tupursue passion yetu ya usanii. Sawa. So by the time naingia into my marriage, sina job official nafanya, lakini niko na imani mazee ideas unaweza piga. Hold that thought, siku moja nitawapatia hiyo story in full. Second highlight, hiyo 2010 tumeingia sasa marriage imeshika ndoa fitifiti. Tumeamua by the way, based on venye tunataka kuraise family TZ na kujenga, itakuwa poa uanze as a housewife, okay? Ujenge certain things nini to raise watoi mpaka base fulani, And then after hapo tunaweza ingia into your line as a career woman, au sio? Wife akasema in fact hiyo ina make dunenze. Tunapenda. Very good. Weka hiyo hapo kando. Highlight number 3. 2010 pia nikaamka nikasema, ay, wewe tuko na pesa ngapi? Tuko na pesa ngapi? Weka pesa hapo kwa meza nikuonyeshe. Niko na idea ya kutengeneza show moja moto sana. Hiyo story ndawapatia in detail a time to come. Bottom line, nikachukua pesa, nikafanya nayo TV show, nikaenda kupitch, ikaumana. Hakuna mtu anywhere alitaka kuona hiyo show na macho. Niko na show, niko na bibi kwa nyumba. Ubao imekaa. Shikilia hiyo story. All this time wife mazee is extremely supportive. Buda mazee usipanic. Uta make it mazee. Keep going mazee. The one thing hauwezi fanya is to give up on your dream. Lazima uende. Support Mofire. Support Fine Thank You. Support mambo beard, mambo ndialala. Yani support iko ndani shwari. Unajua, kimbia na mambo yako mti yangu. Hiyo 2010 God willing, hiyo kitu nilifanya ndio ilinipatia entry into Morphos in 2012. So Morphos ilikuwa Film Academy, the best in Eastern Central Africa as according to what reports nimesoma myself. So niingia pale Morphos, courtesy of hiyo. In fact, one of the things nililearn ni watu kama 6,000 walikuwa wameapply and walikuwa na pick only 15 out of 6,000 guys. So I was amongst the 15 and I was one of the only two walipatiwa scholarship. And one of the reasons walinipatia is walikuwa wanatafuta msee ana demonstration of passion. Si kusema tu I'm passionate, anaweza demonstrate. The fact that nilikuwa nimetengeneza kipindi with zero technical experience, imani tu na kujituma, alisema huyu jamaa tunamweka kwa ndani ya hii course na tunampatia scholarship. Anyway, that's a story for another day. But bottom line, nimeingia Morphos, nimetoka Morphos, sasa niko technically trained and equipped. Sawa. 2012 wacha nitengeneze kipindi inaitwa Kijakazi. Kijakazi. Just in case unajiuliza Kijakazi ni nini, wacha nikudunge ka promo tu kadogo ya kukupatia taste of what Kijakazi was all about. Twende kazi.
Ah, we Garama.
Aki please Ndauo, usinifukuzie huyo mgeni tafadhali.
Wewe. Hapana.
Ni nini mbaya na wewe?
Wewe ni nani? Wewe ni nani na unafanya nini ndani ya duka?
Are you the new soldier?
No, fine, he's soldier. Me shopkeeper.
Haya basi, hiyo promo ni ya Kijakazi, imerun pale Maisha Magic. Hata saizi bado reruns na run pale Maisha Magic. Kama hujai watch, changamka Maisha Magic utaiona very fast. Sasa hapo kwa Kijakazi, hapo sasa si tukipiga mazee, it was a project ya faith. Hatuna finances, tumejaribu. Wife ameomba sistake, sistake amenipatia 150,000. Wife mazee tumeomba hapa. Wife amemake major sacrifices for hii kipindi mazee iweze kufika mahali. Una get? So wife amekuja kwa hao TV tukachukua tukapeleka set. Crockery zile kali kali tukachukua tukapeleka set. Tunatumia vikombe za plastic, tunatumia sahani za plastic because kila kitu kwa hao tumepeleka set. Tumechukua dining table ya nyumba tumepeleka set. Mamattress manini tumepeleka set because set lazima ikae iko na kale kapicha kameenda shule. Unajua ile picha mazuri ukiangalia unasema hii ni kipindi worthy of being kwa channel ya Mnet. Unaona? Ame sacrifice. Wife yangu alikuwa anaamka 4 asubuhi kila morning kupikia cast mandazi. At least waende wapige breko. Anakam, anaserve. Some people walikuwa hata juu ni wife wanafikiria tu kuna kadem fulani kameandikwa kwa job hapa. Yote kazi ya ngazo boy wanaongea matope. Mbona mandazi zimechelewa? Hawajui mtu anauliza mazee ni mwenye kampuni. But anyway, so tumepiga. So wife ame sacrifice mazee. Tumepush. Hiyo time mazee wife mpaka kuna ball amezaa. Wife yangu ako na mtoi mdogo ananyonyesha kwa hao, lakini lazima amke 4 apike because hatuwezi afford kulipa caterer at that point. 2 years tumepiga kabla kipindi iende hewani 2014. Struggle, push, tunajaribu kusurvive. Eventually Mnet wanatupea kandarasi. Eventually kipindi inaenda hewani.
Mpaka hapo mnaona kama mnataka kutupigia makofi kama husband and wife, I'll give you 3 seconds. Umepiga makofi? Wachana nayo. Wachana na makofi. Mimi sasa tumeingia, si sasa kandarasi imekaa. Mimi bila kujua. Immediately mind yangu ikaswitch sasa into the producer. Okay? Tuko na show ya kupiga wewe. Tuko na deadlines. Tuko na timelines. Sawa? Tunakam tunapiga. Tididididi. So pesa inaingia, mimi na kam nimelipa crew, nimelipa cast, nimefanya nini, nimefanya nini. Kadi shilingi kidogo imekuja, nimepeleka home, wewe jipange pange na hii. Sawa? Nimerudi, tumefanya, tumefanya, nimeenda. Pole pole bila mimi kujua. Nimechukua bibi nikafanya hivi. Nikaona tapo hajafika poa sana. Nikamleta. Nikaona Nikafanya tu. Akaingia backseat. So sasa mimi every financial decision na make, si mimi na nimeingia role ya producer sasa. Before tuingie role ya producer, form ilikuwa ni nini? Maze babe, uko na nini maze? Hatuna food ya kulipa wadhi. Ya kufeed wadhi set, tunaweza fanyaje? Haina shida. Hebu acha nionekane zongelesha sister yangu mahali. What can you do? Don't worry, hii sikupatie pressure. What I'm going to do, me I'll be waking up to cook for you guys on set. What can we do? Hii sikupatie pressure. I can handle this one for you. That was the attitude and discussion before nikuwe producer. Nikiingia kukuwa producer, mimi ni nani? Now unacheza kiprofessional. This is production meeting, ni nini tumemake a decision, blah, blah, blah. So the time finances will come through, mimi without realizing, and for, by the for real, for real, for real, nilikuwa naifanya subconsciously, for real. I can't explain it, but that's the reality, yeah? Wife yangu in the process akaanza kurealize nini? Wait first. Kumbe kugongwa ni real. Kumbe kuachwa mtaani ni real. Wife akaanza kufeel kama mimi ndio nimekuwa nikikula fare yake. Wacha zile fare watu hutuma zinaenda mitini. Ameona welelelelele. Sasa wife yangu naye hakusema. So yeye akaamua, hii game venye inachezwa unaweza achwa mtaani. Akajijazia 1 plus 1, akatengeneza a private strategy for survival. Okay? Private strategy. Hiyo ni yake. Ule mtu anajua ni Mungu lakini hajakuwa involved. So wacha tuingie survival. So wife anafanyaje? So pole pole, niaje, niaje, niaje. Hata sasa ile deal yetu tunaona watu wamekuwa kuwa nini? Tunaweza kufanya ile build ya career kwambia, hey, in fact, hey, hivyo ndio kwa tumepanga. Hey, unahitaji nini? Sijui, some further studies kidogo, haina shida, pesa iko, enda ufanye mambo yako. Hey, ameenda ametafuta ma clients, so wife ameanza kupiga job, akaanza kurise tu anasonga. Tuko sawa. Wacha kama ifanye ile kitu kama inafanyaga. Hata kama ni Kamau, whatever kama it is. Ba, ja, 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 ja. 2 years down the line, contract ya kijakazi kijing ikanyama. Si tukaingia kwa hustle kufikiria mazee tutatoka hapo to get the next job teke teke. Ikakwama. Sasa for the first time in my life, ule mtu ako na shilingi kwa nyumba ni bibi yangu. Ha! Mimi labda nikuje na mashilingi kwa kichwa. My friend, wife amekaa akasema, huyu jamaa alinionyesha venye hii game huchezwa. So wife amekaa anapanga hii, anapanga hii, anapanga hii, anapanga hii, ana move on. So umekaa pale unashangaa, boss, ego yangu hainiruhusu niombe wife fare. Zi, anafaa ajijazie that nimesota. Kwani anafikiria mimi natumia, ai, mimi situmii mate kusafiri, hii gari itumii mate. Atuningega pale kwa engine, unapiga unagurumisha unatoka. Haijawahi happen hivyo mti yangu. Mimi kwa mind yangu na expect wife atajua huyu mwanaume hana pesa. And like a good wife who exists in my mind, atakuja aseme, babe, babe, nikupe 10 ama 15? Nimwambie nipe tu 13.5 kwa saizi itakuwa sawa. Ataleta pesa yake kwa meza. Bibi yangu anasema zi, huyu jamaa alishanionyesha form. So hatu discuss about his story, lakini vitu zina play out kwa hao chini ya maji. Ala, nikashika madongo nikasema, We mimi nikiwa na do, unaona venye akili yangu inaniambia, mimi nikiwa na do, mimi sikuwa nafanya hizi vitu, nilikuwa naleta pesa naweka kwa meza. Ile pesa ilikuwa ishabakishwa. Lakini mazee sasa ni treat hivi. Mimi huyo nikashika madongo siku moja nimeenda nikaongelesha pasi. Ni aje mtumishi wa Bwana mazee jo. Mimi siko place poa. Ze. Mazee jo siwezi bebwa juu ya do. Yaani do mimi. Kwa sababu leo mazee sina kakitu mazee, sasa mazee jo na inabaki mimi naomba paka fare. Wewe ngoja tu pasi. Ngoja ile siku. Ngoja. Breakthrough ikikuja hivi. Pasi akakaa down akaniambia idea yako ni poa sana, nimeiona. Kai kali. Sijui kama mmeandika script na shetani nyinyi watu wawili. Mko sawa. Nothing happens just by itself. Enda upige gumzo na hiyo mrembo. Find out genesis ya hii story ni nini. Of course inabidi umenyenyekea ufind out genesis ni nini. Kadididali siku moja tukakaa down na mrembo maze. Okay. Hii attitude, hii change ni nini maze? Si mimi sikukujua hivyo mrembo. Wacha ndio sasa anirudishe. Unajua by the time hii story tuna deal nayo, tunaongea about sijui 4, 5, 6 years later. Ndio anirudishe kwa vitu zilifanyika 3, 4, 5, 6 years later, niambie buda mazee venye ulini handle. Nilikuwa hati nikajua huyu jamaa ni mzee anaweza niacha matani. Amwambia haiyai. Hiyo story ilikuwa hot. Mi hata nasikia na wewe leo mara ya first in my mind. So mi nimefanya vitu subconsciously, genuinely, but the damage imekuwa nayo, whether it was subconsciously or not, haija take away the damage ilikuwa kwa wife and what alikuwa ameperceive. Yeye because asha make conclusions, hatuja discuss hiyo story, akaingia into plan B ya survival. So saizi tunakam tuko na mangori 1 2 3, ma friction 1 2 3, na everything about vitu tume misinterpret, tume misperceive, then tumeingia kwa reactions zenye zinaleta damage haikai. Hey, of course ikabidi mazee niingie kwanza repentance very fast. Ili take a lot of courage kuwa admit yenyewe, whether it was subconscious or not, blunder naye ilikuwa. Tuanzie tu hapo. And number two, damage kwake pia ilikuwa. Alright? And then to come kwa the place of discussing, that was not my intention, but it happened and I'm sorry about it. So how do we move forward from here? So mazee ikabidi tumedeal na every issue ili happen, everything we never had time to speak about, tukaziaddress manzee in a deep way, ndio ikatuallow kuachana na hizo maufala, then to come back to a place of kusema, hey, okay, which is the direction tunafaa tukue tuna take as husband and wife. Manze nilikuwa na reflect too of the 12 years na a lot of stories tumesikia about marriages as you work, watu mazee madrama nini. And that's why nili find it important ni share tu story, because sometimes tunaweza kuwa tuna deal na vitu zenye honestly damage though iko msee aliko subconsciously, ni possible, not all cases but some cases. Na because no one is talking about those issues, kila mtu ana react na perception yake, alafu anatengeneza strategy. So mimi nilikuwa about kupanga my counter strategy to the strategy wife nilikuwa naona ametengeneza ya kunipiga ile kitu. So mimi ningekuwa na execute my strategy, ningekuwa nasema we ngoja ile siku nimepata do, number one, bibi yangu hataijua ni how much natengeneza, hata waijua pesa iko wapi. Wewe tu nipatiage list ya mahitaji. Okay? Nini unahitaji? Food iko, rent iko, maji iko, nini nyingine unataka si iko, tusisumbuane. And those kind of things mazee haziwezi jenga ndoa inasimama. So if there are simple lessons nimelearn, simple lessons, 12 years of this marriage. Now tumeingia 2 days into the 13th year. Number one, manze, if uko na dent, however far back in ago, address your dent. Because when you don't address hizo issues imekudamage, what happens is subconsciously ama psychologically unaanza kujipatia adaptation mechanisms.
Unajiambia the way huu jamaa ama huyu dem anaenda, sioni kama future yangu itakuwa bright sana. So unajipatia an adaptation mechanism. By so doing, unaendelea ukicomplicate the situation, and before long, nyinyi ni roommates basically kwa hao. You're not one unit, nyinyi ni roommates. Huyu ana plans zake, huyu ana plans zake. The only time mna come together ni when you want to be intimate. Number two, mazee, it is important to find godly counsel. Mi ningepata tu mtu mmoja ama wawili wakuniambia, mademu anakuanga hivyo. Ai, mimi kwanza wangu nilimpiga blackout. Huyu hata kuja na KRA haezi nipata. Unaingia kiburi, unasema nitamshow. Then with time una realize what you've simply done is you've continued to widen the ridge, because that action will also generate a counter reaction. You see, I was right. Unaona? Unaona vitu anafanya? I knew it. The more complications zina come unaddressed, the more the ridge inakuwa and inakuwa harder and harder by the day kudeal na those issues. Number three, it is never too high, too low, too late to apologize genuinely for the things mtu amefanya that are wrong. And please, the fact that msee amehurt, whether it was intentional or not, is immaterial. Deal na the reality amehurt. Akisha heal, then mnaweza discuss stories za intentions baadaye. Usikuje kusema, lakini mimi sikuwa nataka. Hiyo ni shida yako. Wewe kwani huoni intention yangu? Nakwambia ukileta kiburi you're not solving anything. Na usaidie huyo mtu kuheal. So admit where you are wrong and admit the fact that somebody else is suffering because of your actions. Wake up for a moment, pause, whether those actions were deliberate or not. First of all, start by admitting those actions, damage them and deal with that. Then you can come and address these other issues. I hope these simple lessons, ni simple tu in my opinion, zinaweza saidia somebody somewhere ku restore their marriage, ku restore their relationship na kuavoid stupid, foolish blunders. Okay. Remember, if you want to support us, Mazejo, pay bill number is 565234. By the way, if you have your own personal story of any betrayal uli experience ama you know or you were able to deal with, please drop a comment. It can help somebody. It can help us also engage with you. Inaweza kuwa kitu moja fine. Thank you. Next week tuko na story moto sana, kuruka sana, pasi moto. Ooh, usikose episode 6. I tell you for free, usikose episode number 6. It is going to bless your life. Remember, budaboss.fanbaseofficial pale Instagram is where we are going to reward all our loyal fans. Till next time, us takeona. Mtu wangu wa lights, he's coming soon, soon, soon. Nitakuwa nazimiwa lights.